Na mtazamaji wa KSTV, bado tuko Stopover katika kanisa la Rejoice Worship Center TAG kwa mchungaji Chanjarika. Na hapa tuko na mama mchungaji Chanjarika siku ya leo, anaweza kuzungumzia mawili matatu kuhusiana na huduma yake na mengineo. Sikiliza.
Na mtazamaji wa KSTV, bado tuko hapa Stopover katika kanisa la TAG Rejoice Worship Center na tuko na mama mchungaji Chanjarika. Ataweza kujitambulisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtangazaji.
Kwa sauti kidogo, jina lako naitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Sarah Tumaini Chanjarika. Mama mchungaji hapa TAG Rejoice Worship Center, tuko Stopover hapa. Kimara Stopover, yes.
Amina, uko kwenye huduma kwa muda gani mpaka sasa?
Mimi tangu nimekuwa mama mchungaji ilikuwa mwaka 2005 ndio niliolewa na mchungaji Chanjarika.
Wow.
Kwa hiyo mpaka sasa unaweza kupiga mahesabu hapo ni miaka 10 na ngapi hivi, kama 17 hivi. Lakini kuokoka kwangu nimeokoka mwaka 2003. Kabla ya kuwa mama mchungaji 2005, nilikuwa nimeokoka mwaka 2003. Kwa hiyo kwenye wokovu na miaka kidogo hivyo kama ya mtoto ambaye amemaliza form 4 hivi anaelekea huko. Lakini namshukuru katika hiki kipindi chote cha kuwa ndani ya utumishi na baada ya kuolewa na mchungaji, kwa kweli kuna mambo mengi sana nimejifunza na sana sana nimezidi kumpenda huyu Mungu na kuona kwamba hapa duniani hakuna kitu chengine isipokuwa kuwa na Yesu tu.
Amen.
Yeah.
Wow, vizuri sana. Kwa mdada ambaye anatarajiwa kuolewa na mtumishi na mchungaji mahali popote alipo, na najua kuna changamoto kwenye huduma, unamtia moyo vipi?
Kwanza namwambia asiogope. Hakuna kitu kizuri kama kuolewa na mchungaji. Kweli huduma ya uchungaji ni gharama. Nahitaji kujitoa sana kwenye maeneo mengi. Naposema kujitoa ni kwenye maeneo mengi sana. Muda wako, fedha zako, maisha yako wewe mwenyewe binafsi. Kuna wakati kuna vitu unatakiwa uviache ambavyo unavipenda kuvifanya, lakini kwa sababu upo na mtumishi wa Mungu mchungaji kumtia moyo na wewe ni kama mama mchungaji. Kwa hiyo kuna mambo ambayo unatakiwa uyaache. Kwa hiyo wewe msichana ambaye unatamani kuolewa na mchungaji, utie moyo kwamba unachagua fungu lililo jema na ni fungu zuri sana. Unachotakiwa kufanya kama msichana ukiwa binti. Nakumbuka mimi nilikuwa binti, maisha yangu nikiwa binti, nilikuwa naomba Mungu sana. Nilikuwa nafunga sana, nilikuwa nasoma neno sana, ninapenda ibada sana. Nilikuwa nafanya vile nilikuwa sijui. Kumbe Mungu alikuwa anajua nakuja kuwa mama mchungaji. Na ni vitu ambavyo kama mama mchungaji unatakiwa uvifanye ukiwa mama mchungaji. Nakumbuka nilikuwa nafunga kwa wiki mara tatu tangu form 1 mpaka nakuja kuolewa. Mimi ilikuwa maisha yangu nifunga Jumatatu, Jumatano, Ijumaa. Yaani hiyo ni lazima, na Ijumaa ni masaa 24 naenda kwenye mkesha mpaka Jumamosi. Nikirudi nyumbani ndo nakunywa chai kidogo. Wakati mwingine naweza nikaendelea Ijumaa, Jumamosi hadi Jumapili. Kwa hiyo nikutie moyo binti kwamba ili uje kuwa mama mchungaji mzuri, mama mchungaji bora, ni sasa hivi ukiwa msichana weka msingi kwenye neno la Mungu. Yaani lisome haswa neno la Mungu na kulielewa na kulitafakari, pata muda wako binafsi. Namba 2, kuwa na muda wa kutosha wa maombi. Naposema maombi ni maombi ya kufunga na kuomba. Na uombe kweli, uwe na ratiba ya maana ya kuomba. Na pia kupenda ibada na kumtumikia Mungu binafsi bila kusukumwa. Ili ukija kuwa mama mchungaji kwako hivi vitu vinakuwa ni rahisi sana kwako. Yaani unavifanya katika hali ya furaha na kupenda, na kumbuka kwamba ulipokuwa binti ulikuwa umewekeza. Kwa hiyo mimi nawaambiaga mabinti kwamba maombi ni akiba.
Amen.
Yeah.
Vipi anatamani kuolewa na mchungaji na anasikiliza maneno ya watu wanavyomsema huyo mchungaji vibaya, na yeye anashirikiana nao vibaya, unamshaurije binti kama huyo?
Kwa kweli kwa binti ambaye kama ulivyouliza swali ndugu mtangazaji kwamba binti anayetamani kuolewa na mchungaji, alafu kwa jinsi ulivyosema kwamba anashiriki kumsema sasa hivi akiwa binti anashiriki kumsema labda mchungaji vibaya, yani kwanza sidhani kama huyo binti kweli anatamani kuolewa na mchungaji, kwa sababu kama anatamani kuolewa na mchungaji hautakubali kusikia watu wanamsema vibaya mchungaji na wewe ukasupport. Yaani lazima utakuwa mkali, utakuwa kinyume nao kwamba jamani watumishi wa Mungu hawasemi. Na of course sio binti tu, hata kwa mtu yoyote kuwasema watumishi wa Mungu jamani ni dhambi kubwa. Ukiona mtumishi wa Mungu anakosea, muombee. Kama ukipata nafasi ya kwenda kumshauri, mshauri, mwambie baba hapa fanya hiki au mama mchungaji fanya hiki na hiki. Unapomsema vibaya unajipalia makaa ya moto. Kwa hiyo kwa binti ambaye unatamani kuolewa na mchungaji, na swali lingine umesema kwamba baba anakuwa na mahusiano ya vijana hapa na pale. Binti, linda utakatifu. Usikubali kijana akuchezee chezee. Usikubali vijana wakushike shike. Na sio kila kijana kumpampa namba yako ya simu. Messages za mapenzi ndio zinachochea. Unakuta binti unatoka kwenye mstari kwa sababu unaamsha mwili wako, unakuwa na hisia za mapenzi.
Yaani kuwa msichana mwenye msimamo. Msichana ukiwa na msimamo, hata vijana watakuheshimu. Unajua nikupe siri binti, wavulana hawa, wanaume hao wote unaowaona kama wanaume, waga wana tabia kutujaribu sisi wanawake. Wakikuta una msimamo, watakuheshimu na wanasemaga kwa kweli ingekuwa mabinti wote kama binti kama huyu, yani dunia ingekuwa nzuri sana. Kwa hiyo binti, kuwa na msimamo, ujiheshimu na wavulana watakuheshimu pia.
Amina. Asante sana na nashukuru kwa kutupatia muda wako.
Mtazamaji popote ulipo, mama mchungaji Chanjarika anakualika kwenye mkesha siku ya Ijumaa, yani tarehe 8 ya mwezi huu wa 4. Unakaribishwa hapa kanisani kwa ajili ya mkesha. Ni mkesha ambao ameweka rasmi kama mkesha wa kufundisha wadada. Karibu sana.